Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel, guys. We really appreciate your support. Tunawapenda sana. Nakwambia, like, hey, you guys are amazing, man. Tuna yani mmetusupport mpaka tunashangaa, eh? Eh? Mnaona video zetu mnazipenda, sisi tunafurahia na sisi tunawaambia hakuna kuwa let down. This time ni content after content. Anyway, kama wewe ni mgeni hapa, make sure you subscribe to our YouTube channel and welcome to this beautiful family called the Softy's Family. Yes, and your boy here is Benasofty. I'm Benasofty. I'm sorry leo niko peke yangu, sina Violet Mkabana kwa hii video because she's busy somewhere, but we must do this, si ndio? Na sometimes sisi tunasoma comments zenu. Thank you to those who comment. Tunasoma comments zenu na tuna nini inaitangwaje, tuna internalize, eh? Na tunataka sometimes tunafanya content kulingana na zile comments mnatuambia pale kwa comment section. Na before tuendelee, umesubscribe? Tafadhali, naona watu wengi wanaona videos zetu lakini hamja subscribe. Mkisubscribe mnatusaidia, you know, you get it. If you don't get it, forget about it. So make sure you subscribe, eh? Make sure you subscribe. Mnaweza kuwa mnawonder, mbona tunapenda kushutia kwa bedroom. I think it's because we just love our bedroom, you know. Sisi ni watu wenye tunapenda kujifungia, but Vayo ndiye anapenda sana kujifungia, but mimi I always feel comfortable because kwa hii nyumba tuko na watu wengi, tuliwaambia jana kwa ile video, so we give them space kutumia huko kwengine, na sisi tunatumia without distraction. Tunaweza tumia hapa, this is our safe place. So guys, yeah, that's why we most of the time shoot in the bedroom. But anyway guys, we were supposed to do this video with Vayo, but I have decided to do it alone because of time. Tunataka tunaweka content mingi na yeye bado hajafika, na naona akikam akiendanga kubuy manguo Gikomba anachokanga, so sometimes before arrest nini, na sisi hatutaki kufanya hii channel isikae haina content, unaona, tusiwaeke sana. So that's why I'm doing this video alone, but we were supposed to do it with her because tuliona mtu kwa comment, and the content is this, eh? Naongea haraka, eh, mbona naongea, mbona niko na kiherehere niko na kiherehere hivi, eh, wacha niache kiherehere, wacha ni breathe in. Nime breathe in, eh? Ni relax, eh? Ni relax, niache kuwa na tension, eh? Anyway, so we saw somebody asking kwa comment section, "Bena, tell us about the story of you growing up in a children's home." You know, niliona mtu akiuliza hivyo kwa comment section na tukasema today we will do a video about it. And yes, it's very true that Benasofty I grew up in a children's home, and I'll be telling you the reason why I grew up in a children's home. Yeah, so yes, sijui nianze wapi. Anyway, I was born in Kwale County. Kwale County iko huko coastal part ya Kenya. Huko ndio nilizaliwa. And when I was born, in our family tuko watu wanne. Tulikuwa watoto wanne, sawa? Me, my sister, my brother, my sister. Sawa? Me, my sister, my brother, my sister. Vijana wawili, wasichana wawili. Sawa? So when we were, and then my dad of course and my mom who died when walifariki kitambo. Now we were left orphans. So when we were left orphans, two of us tukaachwa orphans, but two of us we were HIV positive and two were HIV negative. If you ask me what happened, I don't know. I don't know what happened. Because what I know is that two of us we were positive and two of us we were negative. Sawa? So our relatives Venye wazazi wetu walikufa, our relatives hawangeweza kutuprovidea, especially sisi wawili wenye tulikuwa positive, hawangeweza kutuprovidea madawa, na pia hao wengine hawangeweza kupewa inaitangwa school fees, eh? Mambo tu ya kawaida ya familia. So they decided to look for us for children's homes that we can stay. So wakatutafutia children's home, but I don't know, hizi maswali za mambo ya HIV, mtoto alipata je ukimwi, vitu kama hizo, watu wengi hatakangi kuulizwa. Unaona, watu wengi wana shy off from answering those questions because I think it's because of stigma and this yenye iko kwa community about HIV. So what happened, wakatutafutia children's homes. So in that process, I don't know if they walikuwa wanajua tuko positive ama what they did, I don't know. My uncles and my aunties can say what happened, eh? But most of my family members and my relatives hawapendi kamera kama mimi. In fact, my brothers, my sister hawapendi cameras. It's only me who, mimi ni kimbelembele, which is not a problem. Kila mtu akona maisha yake. So what happened is my relatives wakatutafutia home, children's homes. So mimi na huyo sister yangu mwingine mwenye tulikuwa positive na yeye tukapelekwa in a children's home yenye ina deal na watoto wenye wako positive, na my brother and my other sister wakapelekwa kwa home yenye ni children's home tu yenye wataweza kusoma, waweze kujiendeleza maisha yao. So that's how I landed up in a children's home yenye inatake watoto wenye wako HIV positive and they are orphans. That's how I ended up in a children's home. That was a year around 2001 huko. Yeah, and so when we were taken to this children's home, my sister unajua alikuwa mdogo, so yeye immunity yake haikuwa strong sana. So by the time akuja kuanzishwa dawa hizi za ARVs, alikuwa amepata meningitis. Kuna ugonjwa fulani na watu wenye wako HIV positive sana sana wao wanapata inaitangwa meningitis, especially kama dawa hazifanyi kazi vizuri kwa mwili. So my sister in 2004 she died because of meningitis. I remember I was in class 8. Alikufa because of meningitis. May her soul rest in peace. Alikuwa anaitwa Anastasia. Alikuwa anaitwa Anastasia. So she died that 2004. She was a small girl. I think she was class 2 ama class, I can't remember, but she used to come number 1. She used to be number 1, eh? So in her class, I really loved her, and it was so sad to lose her. In fact, when I got my daughter, Alina Mwende, I said in my heart, she came to replace my sister. That is what I always tell my heart. She came to replace my sister. When you look at Mwende, Mwende looks like my sister, my sister mwenye ako alive. Wanafanana kabisa kabisa kabisa, wanafanana. So I don't say Mwende came to replace Anastasia, you know. So Anastasia died, akaniacha kwa hiyo home nikiwa peke yangu na yeah. So in the home, najua wengi mtauliza sasa hiyo home mlikuwa mnaishi aje? So in the home we used to get, tulikuwa tunapewa dawa, tulikuwa tunapewa, tunajua uzuri pale tulikuwa wengi, so si kwa ati ni mimi peke yangu nakunywa dawa pale, so tulikuwa wengi tunakunywa dawa pale, kila kitu iko provided. By the way, salute to Nyumbani Children's Home, Nyumbani Children's Home in Nairobi. Salute to you guys, because if it's not you, singekuwa hapa. Unajua kuna vitu zenye kwa life yako they just remain true no matter how utasema like, I will, they give me education, they give me medication. Maybe singekuwa nimeintroduciwa hiyo dawa ningekufa. In fact, I remember I used to get sick, nikiwa ushago before my Parents passed away, nilikuwa nakuanga mgonjwa mgonjwa sana, alafu nilikuwa nakaa weak, and that's why, by the way guys, nikizaliwa my mother and father walikuwa wamenipatia jina Mwendwa, niitwe Mwendwa, lakini my grandfather ndiye alinipatia jina Mololo, which that's why I always, Mololo is a short form of Softy. That's why I call myself Benasofty. So when I was when, so my I think my grandfather aliniangalia akaona nakaa weak weak hivi. Ukiniangalia vizuri sana sometimes utaona ni kama I'm weak on a certain way, like, so that's why my father called me Mololo. So Mololo is Softy. My grandfather actually, he's the one who called me Mololo. So they changed the name to Mololo from Mwendwa. Hata najua bayo ajui, ataionea kwa hii video guys. So that's what happened. Sasa nikaanza kuitwa Mololo, and that's name I was given. So my real name is Bernard Mololo Kitela. So Mololo means softy. So when I call myself Benasofty, it means Bernard Mololo. Sawa? So in the children's home we used to, our children's home was one of the best. Unaweza check kwa online, Nyumbani Children's Home iko kila mahali, unaweza igoogle. It was one of the best because sikuwahi lack kitu nikiwa kwa home. Na pia nikiwa kwa hiyo home ndio nilikuja kujua my status. I never knew about my status. Hiyo wakati kulikuwa na guidelines, mambo ya HIV iko na guidelines. So there was a guideline that mtoto akifikisha 12 years anafaa kujua status yake, anafaa kujua mbona anakunywa hizi dawa. Siku hizi I think ni 8 years. Siku hizi mtoto akifikisha 8 years anafaa kujua, unafaa kumdisclosia. But kitambo walikuwa wanangoja ufike adolescent, because hiyo wakati walikuwa wanajua ukifika adolescent unaweza anza kucheza na hizo dawa. So because hawataki ucheze nazo, lazima wakuexplainie, wakwambie why you should not miss those drugs. So hiyo wakati tulikuwa tuna ikifika 12 years ndio unadisclosiwa. So I knew my status nikiwa kwa children's home, nikiwa nishaanza kukunywa dawa. Na najua wengine unauliza, oh, so venye ulijua ulifanya? So venye nilijua niko HIV positive, ungefanya nini na ushaintroduciwa kwa dawa, nishazoea dawa. I remember mara ya kwanza, by the way, nikiintroduciwa dawa, wacha niwaambie, nikiintroduciwa dawa mara ya kwanza for the first 2 weeks nilikuwa tunaota ndoto weird, eh? Nilikuwa na hallucination. Sometimes unaona ni kama dunia inazunguka. Wale wase wenye wako HIV positive wanaweza kuambia ukianzishwa dawa za ARVs at first time, hey, unaonanga ndoto zingine zenye hujawahi ona kwa hii dunia. So nilikuwa naona nikiwa kwa dunia ingine, ninaona nikiwa, yani, I used to see a lot of things, eh? But after 2 weeks nikazoea kabisa. So by the time wanakuja kuniambia niko HIV positive, I was 12 years, and they were now telling me what happened. And was I bitter? I wasn't so bitter. Was I, nilisikia vibaya? Okay, sikupata space ya kusikia vibaya na ya kujihurumia because I had all the love I needed. I had people who could counsel me. Kulikuwa na madaktari, kulikuwa na my colleagues, watoto wenzangu wenye walikuwa wanakunywa dawa. So there was no challenge, there was no any challenge of taking my medicine. Unless ukishikwa na stress saa zingine, unajua binadamu ni binadamu, unaweza shikwa na ma stress saa zingine unasikia like, oh, so what do I do, like what, what, what and what. So after hapo, yeah, what else? Yes, I went to primary, nikamaliza from class 8, and then when I finished class 8, I went to high school. In fact, the first time nilipelekwa, the first time form 1, nilienda shule inaitwa St. Nicholas. Iko hapa ukienda Kibera, unaenda kwa Joseph Kang'ethe, hiyo side, a very nice private school. Mimi by the way nimesomea, by the way guys, Nilisomea tu private, nilisomea tu government school nikiwa ushago. Primary yetu inaitwa Mnyalatsoni Primary iko huko ushago. But when I came to that children's home, I have never gone to a public school. Hey, I have, and that's why I want to make sure Talia and Mwende should never go to a public school. They should even go, wanafaa waende majuu, eh? Because mimi sikusomea, sijawahi somea public schools. Let me tell you, I went to Hekima Primary School, which was a private school. Na sijasema public schools ni mbaya, sijasema hivyo. It's just a privilege that nilisomea private schools. Nikaenda St. Nicholas penye nilisoma form 1. Hiyo shule ni ya mababi, mababi. Tulikuwa tunakula sausage, eh? Tunakula ati mnapewa githeri alafu mnakuja mnapewa ice cream juu yake, eh? So ilikuwa tu soft life, eh? Kama the Softie, eh? Hey. So after hapo nikaenda tukasema, tukaambia the children's home hiyo shule tutapita exam, wakatupeleka boarding. So wakatupeleka boarding private iko Kitengela, inaitwa Gladfield School, yenye Vayo alinifanyia akiniuliza maswali hapo akafanya, lakini nilimfanya akabeba gasi. I hope umeona hiyo video. So then after hapo nikaenda kusoma, inaitwa nini? Nikaenda kusoma IT St Nicholas, si St Nicholas, KCA University. So I went to KCA University in my and did IT, information technology. So nikafanya diploma ya IT. That's how mambo ya masomo ilikuwa. Nimewaeleza mambo ya kukuwa positive na kwa nini nilienda children's home. Si nimewaeleza hiyo. Do I go back to the home? I'm one of the leaders kwa hiyo children's home. Kutoka niingie kwa hiyo children's home, I was a leader there. Nilikuwa leader, nilikuwa naangalia hawa watoto wengine. Kulikuwa na vitu kama head boy, though hawako wanaiweka kama head boy, walikuwa sijui wanaita aje, sikumbuki, but I was leader for 7 years in that children's home. I think kuanzia nikuwe class 8 mpaka nikakuja kumaliza form 4 na some part of me being in college, I was a leader in that home. Nilikuwa na respectiwa sana, nilikuwa na watu wenzangu walikuwa wananipenda sana. Mpaka saa hii I'm still a leader of the alumni. So si mnajua alumni ni wenye wametoka kwa institution. So I'm still a leader there, they know me. Ukienda tu pale nyumbani children's home useme, "Oh, mnajua Benasofti?" Siku hizi wananijua kama Benasofti. Benasofti ni jina yangu ya mitandao, sawa? Si nimewaambia my real name? Ama useme tu Mololo, wananijua. Hakuna mtu anijui pale kwa ile children's home. So unless ni mgeni, unless huyo mtu ajui hiyo children's home vizuri. But that's how I lived in the children's home. I used to have everything. I remember kitu chote ungeitisha ungepewa. If you ask anything ungepewa, eh? Kitu yoyote. In fact nikiwa college nilikuwa na internet, nilikuwa na laptop juu nasoma IT. Nakumbuka nikienda kuambia manager, "Sasa unajua nini, ninafanya IT na nahitaji laptop na computer." And guys, when it came kwa mambo ya chakula, ya kukula, ya kukunywa, mambo ya kukula, hey guys, Monday tulikuwa tunakula, wacha niwaambie nyama zenye tulikuwa tunakula kwa hiyo children's home. Monday tulikuwa tunakula chapati usiku, na hii ni ya usiku tu. So Monday tulikuwa tunakula chapati na kuku Monday. Kama kuna mwenye tumelelewa na hiyo children's home na hapa kwa comment section, please make sure you remind me nikikosea. Tuesday tulikuwa tunakula maini na ugali, mi naweza kumbuka. Wednesday tulikuwa tunakula fish na ugali. Thursday tulikuwa tunakula beef. Alafu Saturday ndio tulikuwa our favorite, tulikuwa tunakula chips na kuku. Hiyo wakati hiyo children's home ilikuwa the best, eh? Kwanza tulikuwa tunangojea Saturday ifike, tunakula chips na Lunchtime chips na kuku. Hiyo tulikuwa tunangojea na soda. He? Hey. Yaani tulikuwa tuna, sijui walikuwa wanatutreat hivyo kwa sababu wengine wetu tuko na ukimwi ama sijui ni kwa nini. Lakini anyway, they used to treat us very well. They used to treat us fantastic. Walikuwa wanatutreat tu vizuri yani. They used to make us feel like hatuko orphans, unaelewa? Walikuwa wanatufanya hata to feel like the world is a better place. Lakini venye tulikuja huku nje tukadischargiwa, unajua, so kwa children's home, lazima udischargiwe, lazima ukifika 18 years udischargiwe, uambiwe like, because kuna laws za Kenya. But this children's home yetu ilikuwa the best because walikuwa wanakudischarge ukimaliza college. So when I finished college, wanaita your relatives, alafu wanakuja wanakudischarge. Sawa, wanawapatia, sawa, wanaambia tumewalelea mtoto amemaliza college, sasa ndio huyo. But I was so lucky because after nilidischargiwa nilikaa tu 1 month and then kukakuwa na job. Mnaona hiyo job nimekuwa nikifanya, kusema tu ukweli, I went for interviews. Hiyo ilikuwa branch ya hiyo children's home. So I went for the interview. I was one of the luckiest kupata job na hiyo children's home. So walikuwa wamefungua ofisi Dagoretti ya kupatia watoto dawa, kufanya nini. So venye waliwapatia, inaitwaje, venye inaitangwaje, walifungua ofisi na wakafungua kama clinic, wakaniandika pale kama mtu wa data. So nimekuwa nikifanya pale for the last 12 years. Sawa guys. So I was, in fact, wenye wamepewa job out of the 200 of us, to only five, and I was the second one kufanya kazi na wao. So they did their best when it comes to BenaSofty. Sawa guys, poleni, niko na homa. So guys, wenye mliuliza, as we come to conclusion, wenye mliuliza, oh, BenaSofty tuambie the story of children's home, I hope mmeipata. I'm so happy guys. Wacha nimalizie hapo hii content, namalizia hapo. Nawaambia thank you so much for always watching our videos. Make sure you subscribe to the Softy's Family YouTube channel. Ninawapenda sana, nyinyi ni watu wa nguvu. Thank you for the support, thank you for everything, thank you. Yani tuna appreciate manze. So simwache sasa niende, au sio? But before I go, to the new subscribers, kama umesubscribe, we say thank you. Asante sana. Asante, tunakupenda. Tunawapenda sana. Next video mtatuona na Bayo, don't worry. Sawa? Nawapenda sana, naitwa BenaSofty, kijana mali safi. Ehe, bye guys.